Mabagwitu we mwaso.
Naam mama.
Sasa baba, tumekaa kama familia. Unakumbuka ule mstari wa kwenye Biblia unasema kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanaye wa pekee? Unaukumbuka?
Ndio naujua.
Na unaujua.
Yeah.
Sasa baba, tumekaa tumeona na sisi sio mbaya kwa haya maisha jinsi yanavyotupiga piga chenga, sio mbaya tukutoe wewe ulee wenzio ulee familia.
Yaani sijaelewa hapo. Rudia, sijaelewa yani.
Umenielewa baba? Nirudie nini tena hapo? Nimesema yani kwa mfano na sisi, kama tu Mungu alimtoa mwanaye wa pekee, sisi ni nani baba? Tukutoe wewe ulee wenzio, familia ipate mafanikio, si ndio? Unakufa kwa ajili ya kututetea sisi wenzio, unakufa kifo cha kishujaa, cha kishujaa baba. Mababa kwitu, huo ni hapo inakaeje?
Haijakaa popote. Mjitoe nyie wazee tubaki si vijana.
Nani mzee?
Si wewe hapo na baba, nyie ndo mfe tubaki si vijana.
Sisi sio wazee, mimi na babako sio wazee, ni vijana wa zamani. Sisi sio wazee, ni vijana wa zamani. Na kwanza mpango wangu ulikuwa sio, nilikuwa nataka tu nikupime ili nijue kama sisi wazazi wako unatupenda, kumbe utupendi, ndio maana unataka tufe.
Ah, mimi Ah.
Unahama humu ndani. Nilikuwa nakupima imani, sio kama nilikuwa nia yangu nikutoe, hapana. Ni kweli nataka hela, lakini sio nia yangu nikutoe. Nilikuwa nakupima imani. Imani yako ni ndogo kama punje ya mchele. Unahama humu ndani. Utakuja kutuletea majambazi, utakuja kutuibia vyombo vyetu na ile sabufa yangu mpya najua unataka kuiba. Ndio maana jana niliona unaisikiliza kwa vurugu, unaipima sauti, utauza bei gani? Nimeshakushtukia. Imani yako ni ndogo kama punje ya mchele. Hama humu ndani.
Sasa mimi hapa kosa langu nini?